Kwa mwaka huu. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka huu tupo wahitimu 214 ambao ndio tunaagwa leo hii. Pia ndio tunaotarajiwa kuwatoa kimasomaso kwenye matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2024. Ndugu mgeni rasmi, mikakati ya kukuza taaluma imeendelea kuwekwa na kutekelezwa. Hivyo inaleta matumaini ya kuendelea kukuza kitaaluma. Lengo ni kuwa miongoni mwa shule 10 bora kitaifa. Ndugu mgeni rasmi, kwa dhati ya mioyo yetu tunakushukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na kipenzi chetu mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea shule hii mpya na ya kisasa katika eneo letu kwa lengo la kupunguza msongamano wa madarasa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mambo mazuri hayo na mikakati yetu ya kuinua taaluma, lakini shule yetu imekabiliwa na changamoto zifuatazo. Ya kwanza, uhitaji wa mnara wa kusimamishwa tenki. Tunao upungufu wa viti na meza 45 vya walimu, hali inayofanya walimu kutumia madawati ya wanafunzi na hivyo kuzidisha tatizo la ukosefu wa madawati kwa watoto. Tano, upungufu wa walimu. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa shule yetu ina walimu 18, lakini mahitaji ni walimu 45 na hivyo tuna upungufu wa walimu 25. Pili, usalama wa watoto. Ndugu mgeni rasmi, kama tujuavyo hali halisi na za hatari zinazowakabili watoto wetu, vikiwemo ubakaji, ulawiti na utekaji wa watoto kwa malengo tofauti. Lakini pia eneo la shule yetu limezungukwa na hifadhi ya msitu, hivyo kuleta hatari ya maficho ya wahalifu na pia kuonekana kwa wanyama hatari kama nyoka kunaongeza hofu kwa watoto na hata wazazi juu ya usalama wa watoto.
Naomba niwapongeze wanafunzi wangu wa darasa la 7 ambao leo mnahitimu. Naomba niwatakie kila laheri. Naomba muendelee kuyashika yale ambayo tulikuwa tunawaasa madarasani. Mwende mkawe watoto wema. Lakini nawaomba na nawashauri wazazi na watoto, tuna kipindi kirefu sana cha miezi 3, miezi 4. Hawa watoto wasikae nyumbani. Hawa watoto wapelekeni waende kwenye P-form ones mbalimbali zilizopo ambazo zinatuzunguka katika mazingira yetu. Watoto waweze kukaa kule. Wakikaa mtaani, siku ambao wanakuja kuingia form 1 watakuwa ni empty. Watakuwa hawana kitu chochote, hawajui kitu chochote. Kwa hiyo naomba tuwalinde na tuendelee kuwasisitiza. Mwenyekiti wa kamati ya shule aweze kumkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya kutoa hotuba yake. Basi baada ya hapo naona tutakuwa tumemaliza shughuli.
Ndugu wazazi wenzangu, pamoja na hayo mliyasikia watoto wetu waliokuwa wakiyafanya hapa leo. Tujitathmini, mimi na wewe, kama watoto hao tungekaa nao majumbani kwetu tungeweza kuwapa haya walioyafanya hapa leo. Kubwa ninalowaomba, tuwape ushirikiano walimu kwa ajili ya kutulelea watoto wetu. Walimu kazi wanazozifanya ni kubwa sana. Watoto hawa hatuna cha kuwapa mimi na wewe, lakini kikubwa tunachowapa ni elimu, na elimu hii ni kushirikiana na walimu wetu wanaotulelea watoto wetu. Ndugu wazazi wenzangu, na waombeni watoto leo, hata ukiwachia majumba na magari, baada ya kuondoka sisi duniani wanauza, kesho na kesho kutwa hawana tena kitu. Lakini tukiwapa elimu, popote Hawa aliotupa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye sekta ya elimu yuko mbele sana. Na kama ingekuwa yuko mbele, msingeona mashule hapa katika sehemu moja yameota tu, hamtujui fedha hizi zimetoka wapi, lakini fedha hizi zote ni chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo ya wananchi wake. Changamoto ni fence kwenye shule yetu, lakini risala imesema mbele yetu kuna msitu, lakini msitu huu ni msitu wa hifadhi TFS, na TFS iko chini ya serikali. Naamini kama walivyotupa eneo hili kujenga taasisi hizi, tutakapopeleka maombi yetu wataweza kutufikiria kuweza kutuongezea eneo. Lakini ndugu wazazi, nataka niwaambie msitu huu uliobakia hapa tayari tumeshaupima ni eka 81 na tayari tumeshaandika barua kuomba kwa ajili ya jamii. Bado majibu hatujajibiwa, lakini kwa uwezo na kwa jitihada za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hilo sio kubwa, anaweza akatujibu wakati wowote.